Tunaiweza na tunaiweza sana, ya kusimamia na kufuatilia ili mambo yaende vizuri, tunaiweza. Na mimi ni kijana bwana, ukizingua tumezinguana, biashara imefanyaje? Imekwisha. Sisi hatutaki ubabaishaji. Moja ya malengo ambayo ametupa Mheshimiwa Rais, moja, kuwapa uwezo na kuwasupport wakandarasi wanaotekeleza miradi hapa nchini wazawa, tunawapa support. Lakini mnapewa kazi mnaleta ubabaishaji. Hatuwezi kuvumilia ubabaishaji ambao unatakiwa kufanyika. Baadhi ya makandarasi wengi wazawa sasa hivi wamekuwa wakifanya kazi kubwa na nzuri, lakini ubabaishaji wa wachache ambao mnataka kufanya hatutauvumilia. Unataka kufanya kazi hutaki, unataka kufanya kazi hutaki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kuanzia sasa awe katika uangalizi. Hawezi fukuza eka mtu ambaye anaweza kufanya kazi ili mambo yaweze kwenda. Ili mradi huu ukijengwa, maana yake utaongeza uzalishaji maji. Maeneo ambayo halikuwa hapati maji wanaenda kupata maji. Kama mlikuwa na mapato machache, tunaenda kupata mapato mengi. Wakati mwingine uhai na utendaji na hamasa za watumishi unaendana pamoja na mazingira ya kazi. Maeneo haya pembezoni yanahitaji msaada wa wizara, yanahitaji kusimamia na kufuatilia kuhakikisha wananchi hawa wanaendelea kupata huduma ya maji safi na salama. Nataka niseme ya kwamba unapokuwa waziri wa maji ama katibu wa wizara ya maji, faraja yako watu wapate maji. Kama vivyo alivyokuwa daktari. Daktari jukumu lake la msingi ni kuhakikisha anatibu wagonjwa. Maeneo haya ya Kasulu na wana Kigoma ni watu ambao kama ni wagonjwa basi ni wagonjwa wa dharura, wanahitaji kusaidiwa. Eneo la Kasulu lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Nakumbuka mheshimiwa mbunge wao, Mheshimiwa Ndalichako, kila mara alikuwa akizungumza swala la maji. Napata faraja leo nafika hapa, naona nuru, naona matumaini, naona nia na dhamira ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi mengi sana. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo mahususi katika wizara yetu ya maji ya kwamba yeye ni mama na asilimia kubwa anayoteseka juu ya adha ya maji ni wakina mama. Hataki kusikia, hataki kuona wamama wa nchi hii wanateseka juu ya adha ya maji.
Sasa mpaka sasa hivi wilaya amini halmashauri ya vijijini kwa upatikanaji wa maji umeshafikia 98%. Ni kijiji kimoja tu ambayo mpaka sasa hivi ndio tunapambana nacho kwa ajili ya kukipatia maji, lakini vijiji vyote sasa vinaanza viko katika mtandao wa maji. Na hiki kijiji, Mheshimiwa Waziri, tuko katika mchakato wa kwenda kukichimbia kisima ambacho kinaitwa Kazage. Tuko tunaongea na Mheshimiwa Mwenda engineer ili aweze kutusaidia tukaweze kukamilisha hapo. Baada ya hapo nafikiri kijiji huko halmashauri ya vijijini tutakuwa na maji asilimia zote.